Mtazamaji wa Bongo5 TV, leo nakuletea story tofauti kidogo kuhusiana na masuala ya utalii wa ndani, na ni maeneo nadra sana kuweza kuonekana, lakini pia ni maeneo ambayo wengi wanatembelea labda kama kawaida kutembelea, kwenda kuangalia tu ile eneo jinsi lilivyo, lakini ile eneo la kona za mkoa wa Mbeya maarufu kama hivyo, kuna kona nyingi sana barabara pale zimetengenezwa. Ni eneo ambalo liliandaliwa na Wachina pale, lakini limekuwa ni eneo ambalo likivutia watu wengi sana, lakini pia ni viewpoint ya Mbeya Makambako, lakini pia ni eneo pekee nchini Tanzania ambao unaweza ukaangalia bonde la Ufa kwa urahisi zaidi. Lakini sasa kuna nini pale bana? Vijana wa Mbeya ambao wameamua kuwa wabunifu zaidi, wamekuja na wazo la kiburudani zaidi na linafanyika kwa miaka kadhaa mfululizo, kubwa kuliko. Na hapa naye brother ambaye anaweza kuielezea hii program kiukubwa zaidi, lakini pia ni idea nzuri ukiangalia inaenda kuuza Mbeya, lakini pia zile kona kona zile bwana zinavutia sana bwana. Mambo ni aje brother?
Safi safi.
Unaitwa nani?
Mi naitwa Kikunizo Montage ambaye ni CEO wa kampuni inaitwa Mashada Photo Point ambayo ipo Mbeya na Dar es Salaam. Yes.
Nimeona project yako hii kubwa ambayo inafanyika pale kwenye zile kona, ni kilomita 33 kutoka pale mpaka Mbeya, lakini pia ni eneo ambalo hawakaliwi hapa, hakai mtu wote pale. Ni eneo ambalo liliandaliwa na Wachina kwa ajili ya magari labda yakipata matatizo kwenye ule mlima mkali kupumzika. Nyie mkaja na wazo la show, ni kwa nini?
Ya cha kwanza tulizingatia utofauti kwamba hili eneo lipo tofauti na maeneo mengine, alafu ni nje ya mji, na kitu pekee ambacho tulikuwa tuna design tuwe na tamasha ambalo litakuwa linafanyika kila mwaka mara moja. Na maana tunatoa watu nje ya mji kilomita 40 kutoka Chunya, kilomita 30 kutoka Mbeya, alafu tunakutana sehemu moja kwa ajili ya kutangaza utalii wa ndani na vivutio ambavyo vinapatikana Mbeya. Kwa hiyo ni event ambayo tunaifanya mara moja tu kwa mwaka, kila mwezi wa 6. Yes, inaitwa Kubwa Kuliko Tour. Yes.
Na mpaka sasa hivi mmeshaifanya mara ngapi?
Sasa hivi tunaenda msimu wa 5, na maana sasa tumeshaifanya mara 4. Kwa hiyo huu msimu ambao tutaufanya sasa hivi ni msimu wa 5. Yeah.
Na ni event ya namna gani? Kubwa kuliko inakuwa imesheheni vitu gani?
Yes, vitu vilivyosheheni cha kwanza ni car drifting. Unajua ni mchezo ambao wenzetu wa South Africa huwa wanaupromote sana, lakini kwa Tanzania ni sehemu chache. Ukiondoa Arusha na Dar es Salaam, hamna sehemu nyingine ambapo huwa wana michezo ya kufanya drifting. Kwa hiyo sisi tukaona tu introduce Mbeya ili iweze kuitambulisha sehemu tofauti tofauti za nchi. Kwa hiyo kwa huu mwaka tumedesign takuwa na drifters kutoka Arusha, takuwa na drifters kutoka Kenya, lakini kuna watu kutoka South Africa ambao tayari tushafanya nao mazungumzo na walikuja wakaliona eneo, walikuja na gari zao ambazo kwa ajili ya kudrift, wakaja kutuonyesha sample, kwa sababu na wenyewe walivutiwa na event yetu baada ya kuiona kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo tutakuwa na watu sehemu tofauti tofauti. Theme kubwa inakuwa hiyo, lakini pale patakuwa na gulio la vyakula, nyama choma hizi. Yes, tutakuwa tuna michezo mbalimbali ya fashion show, na ni event ambayo tumeidesign inaanza saa 1 asubuhi mpaka saa 1 jioni. Yes.
Na kuna taratibu zozote za viingilio, lakini pia labda wapo wadau wanatamani kuungana na nyie kwenye hili, labda taratibu zikoje mpaka sasa hivi?
Taratibu kwa wadau tunawakaribisha kwa ajili ya kutushika mkono, waweze kuisponsor hii, waweze kujitangaza kupitia event yetu, tunawakaribisha. Lakini kwenye swala la viingilio pale ni free entrance, kwa sababu kwanza ni eneo la wazi. Yaani unavopita kuelekea Chunya ni njiani tu, imesogea imechepuka pembeni kidogo. Kwa hiyo ni eneo la wazi ambapo tungesema tuweke viingilio kwanza tungewabana baadhi ya watu wasingeweza kufika, lakini pia ni ngumu sana kumonitor waliotoa viingilio na ambao hawajatoa. Kwa hiyo tukaona sisi tuingie gharama za kuwabeba watu, na tuna gari za bure kabisa ambazo zitawabeba na kuwarudisha wa Mbeya mjini tu. Kwa haya maeneo mengine watajitegemea kwa sababu Ni umbali mrefu, huwezi kumtoa mtu Makambako mpaka huku. Kwa hiyo tulidesign watu wa Mbeya mjini, kutakuwa kuna coaster ambazo yes, zitawabeba bure na kuwarudisha bure. Yes.
Na ukiangalia hivyo ni tukio ambalo linatangaza utalii wa ndani, na ukiangalia serikali imekuwa ikipambana huko. Tumeona Rais Samia amekuwa na Royal Tour imeleta watalii wengi sana, lakini pia tumeona mkuu wa mkoa wa Arusha sasa hivi amekuwa akipambana sana Arusha kuongeza watalii. Serikali kwa upande wa Mbeya imelipokeaje hili, lakini pia mamlaka zingine za na mmewasiliana nao kuambia hilo?
Yes. Leo nadhani kwa leo tutakuwa na mazungumzo na mkuu wa mkoa wa Mbeya ambaye tayari tushampa taarifa na analifahamu hilo tukio. Kwa hiyo ametusupport vizuri na ni mmoja wa watu ambao ametusaidia kututafutia baadhi ya wadau ili kuisupport. Akiwepo pia naibu spika, ni mshiriki namba 1, yes, Tulia Ackson ni mshiriki pia ambaye aliona fursa pia na kutusapoti kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo tutakuwa nao, of course serikali yote ina taarifa na ili tukio. Yeah.
Tulia namuona amekuwa akijitoa sana Mbeya, sio siasa, lakini kwa upande mwingine ni moja kati ya tunajua ni spika wetu wa bunge, lakini pia ni spika wa bunge wa dunia, lakini pia ni mbunge wa Mbeya. Lakini kwenu amekuwa akijitoa sana, aangalii jambo likoje, akiangalia tu hili lina opportunity gani kwa jamii, lakini kwa vijana pia amekuwa yuko hivyo. Mmekuwa pia mkijivunia hili kwa kiasi gani?
Yeah, tumekuwa tumejivunia kwa kiasi kikubwa sana. Unajua mnyonge mnyongeni ila haki yake mpeni. Mtu mwingine anaweza akasema labda ni siasa, anajitengenezea mazingira ya kupata labda opportunity ya ubunge, lakini Tulia ameanza kutusupport sisi since hayuko kwenye nafasi hiyo ya uspika. Alikuwa ni mbunge tu wa kawaida, na kupitia taasisi yake ya Tulia Trust ndo ambayo inafanya hivi vitu. Ukienda kupresent kitu ambacho nakiona hichi kina mustakabali mzuri kwenye mkoa wetu, hawajawahi wanasupport vitu vingi, ngoma za asili, vitu vingi mno. Yani ukianza kuelezea watu wanajengewa nyumba, yani siwezi kulitaja moja moja, lakini nadhani ni ametengeneza portfolio nzuri sana kwa mkoa wetu. Yeah.
Ni kiongozi wa namna gani kwenu nyinyi?
Ni kiongozi ambaye anabidi kuigwa kuwa kiongozi wa mfano. Yani ameanza kufanya supporting since sio kiongozi, amekuwa kiongozi, na hata alipopata uongozi bado aliendelea kusupport, kwa sababu watu walijua labda akipata uongozi atasahau vijana, lakini sisi tulivyompelekea tu kwenye taasisi yake akasema hii event naifahamu na nitaisupport kwa vile vyovyote mnavyotaka. Yes, kwa hiyo sisi tukampelekea tunavyohitaji, akasema sawa, haina shida. Yeah.
Okay. Event ni tarehe 30 mwezi wa 6, na kama unavyozani ni event nzuri ya kibunifu. Sasa unawaambiaje sasa wakazi wa Mbeya kwa ujumla, lakini Makambako, Chunya kwa ujumla, kwa sababu ni kama kurefresh, lakini pia kuangalia fahari ya nchi ambayo nzuri tuliyokuwa nayo, views point pale, ukiangalia barabara, gari zinavyotembea, kwa kweli zinavutia. Unawaambiaje sasa?
Mimi naambia hii season 5 ni season ambayo tunakwenda kuonyesha events kwa ukubwa. Tulifanya season hizo zilizopita, nadhani ni event ambayo mtu akimiss ile jioni ya siku ya event huwa picha huwa zinasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, kila mtu akiwa amejishoot alivyokuwepo kwenye events na nini. Kwa hiyo wale ambao huwa wanakosa wanakuwa na hamu ya kuja season inayofuata, kwa sababu inafanyika mara moja tu. Kwa hiyo nawaambia ya sasa hivi wasikose, kwa sababu tumeidesign kwa ukubwa zaidi. Ukisema usubiri hadi mwakani, yani hiyo utakuwa umeshachelewa. Kwa hiyo jitahidi uweke ratiba yako vizuri. Kama una safari unaweza ukaipostpone hizo, uisogeze mbele au irudishe nyuma, lakini make sure tarehe 30 tunakutana kona za mkoa. Yeah.
Na panachukua watu wangapi pale?
Pale watu zaidi ya 10,000. Ni eneo kubwa sana. Yes, ni eneo.
Ni juu ya mlima by the way.
Yes, juu ya mlima kabisa. Mlima wa mwisho. Alafu kuna kuwaga na ukungu muda wote. Kwa hiyo yani Panavutia kwa sababu panakuwa na ukungu, yani ambayo kwa chini sisi huwa tunaona kama ni mawingu. Yani ukikaa chini Mbeya unaona yale juu ni mawingu, lakini ukishayaona hivi ndio unaona ukungu. Ni sehemu ambayo lina baridi kali mno. Yes.
Kabla hujamaliza, labda ni nini kilikupush kufanya hii? Kwa sababu sitakiwa niulize mwanzoni, lakini nimeona hapa ndo sehemu sahihi. Unadhani ni kitu gani ambacho kilikupush? Yaani idea ya kwanza ilikuwaje?
Yes, idea ya kwanza ni kwamba tulikuwa tu, yani unavotoka Mbeya kuelekea Chunya au unatoka mikoa ya Tabora ambao wanapitia njia ya Chunya huko. Ni eneo ambalo mabasi huwa yalikuwa yanasimama, watu wanashuka kwa ajili ya kuchimba dawa. Umeona? Kwa hiyo lazima ukishashuka lazima utoe simu, upige picha mazingira mazuri na nini. Nikaona hapa kama kuna kitu tunaweza kukifanya zaidi ya hii, zaidi ya kuchimba dawa. Kwa hiyo tuliwahamisha wale ambao walikuwa wanachimbia pale dawa, tukawatengenezea vyoo vizuri kwa sababu walikuwa wanajisaidia tu sehemu za nje. Yes. Tukawajengea vyoo, kwa sasa hivi wakishuka pale wanajisaidia kwenye vyoo. Kwa hiyo tukaona tutafute fursa nyingine ya kufanya, tutafute wafanyabiashara ambao wanaweza kujitangaza kupitia tukio letu. Kwa hiyo design kubwa ilikuwa ni hiyo. Yes.
Namba za simu kwa mtu ambaye atahitaji kushiriki, kupiga simu, kuuliza lolote, kudhamini.
Yes, kwa wadhamini unaweza ukapiga 0714 72 42 74. Yes.
Shukrani sana.
Asante.
Tutakuja Mbeya ndugu yangu, Chunya.
Sawa, karibu sana.